بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة أبو عبد الله عبد الرحمن بن ناصر ابن عبد الله بن ناصر بن حمد السعدي التميمي رحمه الله تعالى في كتابه منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين. واليوم نأخذ باب الحجر للفلس أو غيره وما بعده، فليقرأ القارئ.
أن يحجر عليه حجر عليه ومنعه من التصرف في جميع ماله، ثم يصفي ماله ويقسمه على الغرماء بقدر ديونه، ولا يقدم منهم إلا صاحب الرهن برهنه. وقال صلى الله عليه وسلم: من أدرك ماله عند رجل فقد أفلس فهو أحق به من غيره. متفق عليه. ويجب على ولي الصغير والسفيه والمجنون أن يمنعهم من التصرف في مالهم الذي يضرهم. قال تعالى: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. وعليه ألا يقرب مالهم إلا بالتي هي أحسن من حفظه والتصرف النافع لهم والصرف عليهم منه ما يحتاجون إليه. ووليهم أبوهم الرشيد، فإن لم يكن جعل الحاكم الولاية لأشفق من يكون من أقاربه وأعرفه وآمنه. ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، وهو الأقل من أجرة مثله أو كفايته.
نعم.
والله أعلم.
وهذا باب عظيم من أبواب الفقه، باب الحجر. والحجر لغة المنع والتضييق، وشرعا منع الإنسان من التصرف في ماله لسبب شرعي. Huu ni mlango mkubwa sana katika milango ya fiqhi, nao ni mlango wa kuzuiwa mtu kutumia mali yake kwa sababu za kisheria. Neno hili linaitwa al-hajr. Hajr maana yake ni kuzuia katika lugha, na katika sheria ni kuzuiwa mtu kufanya matumizi kwenye mali yake. Mali ni yako, lakini kutokana na sababu fulani fulani hivi za kisheria unawekewa vizuizi kwamba hapana, hutaruhusiwa wewe kuuza wala hutaruhusiwa kununua kwa sababu kadha wa kadha. Atazitaja hapa. Na hili ni jambo ambalo yamekuja maandiko katika jambo hili kupitia Qur'ani na Sunna. Ni jambo la kisheria. Kwa hiyo mtu anaweza kuzuiliwa asifanye matumizi kuitumia mali yake kwa sababu ya maslahi ya nafsi yake yeye mwenyewe na maslahi ya mali yake, kama vile kuzuiliwa mtoto mdogo kwamba asifanye matumizi kwenye mali yake yeye mwenyewe. Pengine mtoto anamiliki mali nyingi sana kwa kuwa amerithi kutoka kwa baba yake. Baba yake tajiri amemwachia mali nyingi tu. Lau kama mamlaka anaachiwa mtoto huyo afanye anavyotaka, kwa sababu ni mali yake amerithi kutoka kwa baba yake, bila shaka mpaka akifikia umri wa baligh pengine asiwe na kitu chochote katika mali. Kupangilia mambo, hawezi kufanya uzuri katika matumizi kwa sababu ya utoto.
Watu watamdanganya, watamlaghai, na mpaka akifikia baligh au akifikia umri wa kujitambua pengine akawa ni muflis, hana kitu. Sasa sheria inamlinda huyu mtoto kwamba hapana, mtoto huyu hawezi kufanya matumizi, atakachopewa atawekewa usimamizi. Watu wa familia kama vile baba au babu watasimamia mali. Kama baba hayupo, kama ndiye aliyefariki, basi babu au ammi au kaka na wengineo ambao wanaonekana kwamba watakuwa na usimamizi mzuri juu yake. La, kama ikiwa katika familia pia hakuna watu wa kuweza kuisimamia mali, kadhi atachagua mtu katika watu waaminifu wasimamie mali yake, na serikali ya Kiislamu itamuhesabia kila kitu anachokitumia, itafanya uangalifu katika mali yake. Maodita watakwenda kila mwaka na kila baada ya muda kukagua hesabu za mali ya mtoto huyo mpaka atakapokuwa. Hivyo hivyo mwenda wazimu, pengine amechuma mali kisha akapata wazimu au amerithi kutoka kwa mzazi wake au kutoka kwa mtu wake wa karibu, na yeye hawezi kufanya matumizi, pia vile vile mali yake italindwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo mali hii, huyu mtu atazuiliwa kufanya matumizi kwa sababu ya maslahi ya nafsi yake. Kadhalika katika wale ambao mali zao watazuiliwa kufanya matumizi kwa sababu ya maslahi ya nafsi zao, mwingine pia ni safihi. Safihi ni mtu mbadhirifu, mwenye kutumia ovyo mali. Kwenye sheria ya Kiislamu watu wa aina hiyo pia wanaweza kuzuiliwa kwa maslahi ya nafsi zao na maslahi ya mali zao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatuambia wala tu'tu sufahaa amwalakum, na wala msiwape masafihi mali zenu. Masafihi wataingia watoto wadogo, wataingia vile vile wenda wazimu, vile vile wataingia wabadhirifu, wote wataingia katika aya hii, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wala msiwape masafihi mali zenu ambazo amejalia Allah azza wa jalla kuwa ni kisimamo cha maisha yenu. Warzuquhum fiha, na wapeni chakula kwa mali hizo, yani chakula chao sasa basi kitatoka hapo. Waksuhum, na wavisheni wao. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na waambieni wao maneno mazuri, yani msiwasimange kwenye mali zao na kuwabeza. Wapeni na huku mnawapa maneno mazuri ya kuwapa moyo. Kwa hiyo riziki yao itatoka pale, lakini itakuwa kwenye uangalizi maalum. Kisha baada ya hapo, wabitalu liyatama, na wajaribuni waliokuwa mayatima. Mtu aliyefiwa na baba yake akaachiwa mali wakati yeye hajafikia umri wa baligh. Sasa akishakuwa amebaligh, hebu wajaribuni katika biashara au katika matumizi, waangalieni wanaweza kuendesha. Wabitalu liyatama, hebu wajaribuni waliokuwa mayatima, yani kabla ya hapo walikuwa ni mayatima, sasa washakuwa watu wazima. Wajaribuni hatta idha balaghu nikah, mpaka watakapofikia umri wa kuoa. Fa in anastum minhum rushda, mkihisi, mkiona, mkijua kwa wao uongofu kwamba kumbe anaweza kutunza hisabu, anaweza kukabiliana na changamoto za kibiashara, anaweza kutunza mali. Mkishajiridhisha na hilo, fadfa'u ilaihim amwalahum, wapeni mali zao, wapeni mali zao sasa. Lakini lazima majaribio yapatikane. Akijaribiwa akionekana bado ni safihi, bado hajaweza kudhibiti mali, bado hawezi kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazomkabili katika biashara au katika kampuni fulani, vitu kama hivyo, hawezi jambo hilo kulisimamia, basi asipewe kwanza. Huu ni utaratibu wa kisheria katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu mali ile pamoja na kwamba ni yake, lakini tumeambiwa zenu. Akipatikana mtu kama huyo mwenye mali kwenye familia, ni maslahi kwa familia, ni maslahi kwa jamii iliyomzunguka, ni maslahi kwa watu wake, marafiki na ndugu na jamaa. Kwa hiyo ni zenu. Akifilisika atakuwa kwenu ni mzigo. Ndio maana akasema wala tu'tu sufahaa amwalakum, msiwape masafihi mali zenu, yake lakini zenu, kwa sababu na nyinyi mtapata maslahi ndani yake. Kwa hiyo mlango huu umewekwa kwa maslahi haya. Kwa hiyo hawa ni katika wale ambao watazuiwa kufanya matumizi katika mali zao kwa maslahi ya nafsi zao, na kuna ambao watazuiwa Kufanya matumizi katika mali zao kwa maslahi ya wengine, kama muflis. Muflis ni mtu ambaye madeni yake ni mengi kuliko rasilimali yake, adaiwa sana, amekopa sana, madeni yamekuwa ni makubwa, na wale alghuramau, yani wadai, wataka pesa zao, wataka mali zao. Tukipiga mahesabu tutaona kwamba mali yake ni pungufu. Kwa hiyo tuambia subiri kwanza, usifanye matumizi ya aina yoyote. Mali itazuiliwa, kama akaunti zake zitazuiwa, biashara zake zitazuiwa, zitakuwa chini ya uangalizi maalum. Huyu mali yake itakuwa imezuiwa kwa maslahi ya wadai, kwa sababu tutakuja sasa kuangalia wanaodai ni kina nani, kuna ushahidi kwamba wanadai, aina ya madeni yao, kama ni madeni yaliyokuwa na rehani au madeni hayana rehani, basi tutafuata utaratibu sasa wa kuzigawa mali zile. Ikibidi kuuza baadhi ya vitu vitauzwa ili madeni ya watu yalipwe. Sheria ya Kiislamu ina utaratibu wa mzuri ambao sijui inakuwaje ulimwengu hawazioni taratibu kama hizi. Nadhani pia kwa sababu watu wamezoea dhulma na unyang'anyi katika mali za watu, kwa hiyo waona kwamba wakisimama katika sheria hizi basi ile dhulma yao haiwezi kutimia. Sasa watu wa aina hii ambao wanaweza kuzuiwa kwa maslahi ya watu wengine, mfano wake pia vile vile mgonjwa, mtu maridhi, mgonjwa anaumwa lakini yuko kitandani, maradhi ambayo watu hawatarajii kwamba atasimama. Kila wakimtazama kufa kwake yeye kuko karibu zaidi kuliko kupona. Sasa jamaa washakata tamaa, tusubiri wakati wowote tunaweza kusikia kwamba fulani amekufa. Sasa kuna watu wakishafika wakati kama huo, yupo kwenye kitanda cha mauti, anaanza kugawa mali, nyumba yangu ile mali fulani, ile sadaka, nyumba fulani wakfu, agawa tu. Sasa mtu akiwa katika hali hiyo, hapana, wewe unawarithi, innaka antadhara warathataka aghniya khairun laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Maneno haya alizungumza Mtume swalla salam kumwambia Saad, wewe kuwaacha warithi wako kuwa ni matajiri ni bora kwako kuliko kuwaacha mafakiri wanaombaomba watu. Kwa hiyo subiri mali hapo unapozungumza nyumba fulani wakfu, nyumba fulani madrasa fulani, ulitakiwa utoe wakati una nguvu zako, waogopa ufakiri, unaogopa kufilisika, sio sasa kwenye kitanda cha mauti. Kwa hiyo huyu pia sheria itamzuia, na watoto au warithi wana haki ya kuweka pingamizi kwamba alitoa wakfu, lakini ile nyumba alitoa wakfu. Tayib, alitoa wakfu wakati gani? Alitoa wakfu kumbe wakati alipokuwa tayari hali yake ni mbaya. Aliambiwa hapana, wakfu huo haukupita, mali itarudishwa kwa warithi. Huu ni utaratibu wa Kiislamu kwa maslahi ya wengine. Kadhalika mtu anaweza kuzuiwa, hasa kama yule aliyekarehani asitumie mali, kama tulivyosema katika darasa ya jana, ile mali aliyokarehani asiitumie kwa maslahi ya yule aliyepokea rehani. Ushaweka mali yako bondi mahali, sasa waitumia nini? Hii ndio rehani. Tumefahamu eh? Haya, tuangalie kwenye kitabu sasa. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa man lahu alhaq, na yule ambaye ana yeye haki, kwa maana anadai. Ukiona lahu, kwa maana haki ni yake yeye, ndiye mdeni. Alaihi, iko juu yake, dhidi yake, kwa maana yeye ndiye mdaiwa. Kwa hiyo waman lahu alhaq, na yule ambaye ana yeye haki, kwa maana anadai, fa alaihi, ni wajibu juu yake, an yundhira almu'sira, kumpa muda, kumngojea yule mkata, mwenye ukata, ampe muda yule ambaye anadai. Basi katika sheria anatakiwa amvumilie mdaiwa. Ndio maana akasema fa alayhi, ni wajibu juu yake an yundhira almu'sir. Katika sheria kuna maneno mawili, almu'siru walmusiru. Mu'siru kwa aini na musiru pana wao, baada ya mim kuna wao ya sukuni. Musiru, almu'siru ni mtu mwenye ukata, amekatikiwa na mambo, amekuwa fakiri, hana kitu, fakiri.
Na musir ni mtu ghani, mwenye uwezo, tajiri, mwenye ukwasi. Sasa mtu mwenye anayedai ana haki, ni wajibu juu yake kumpa muda almu'sir. Musir nani? Mwenye ukata. Maana akasema Allah tabaraka wa taala, in kana dhu usra, na akiwa mdaiwa ni mwenye ukata, fanadhiratun, basi angojewe ila maisara, mpaka wakati wa ukwasi, asubiriwe. Umefahamu? Labda ikifahamika kwamba huyu mtu hataki kulipa, si kama hana, akipata pesa anafanya matumizi haya na yale na yale, akumbuki madeni ya watu, ni mumatili ataitwa huyo, mumatili anayechelewesha kulipa madeni, huyu ana hukumu yake nyingine. Lakini mtu amepatwa na ukata, hana, ni wajibu juu yako kumvumilia tena na tena. Atakuahidi mwezi ujao hamna kitu, baada ya miezi miwili hamna, msubirie, mpe muda. Wa in kana dhu usrati fanadhiratun ila maisara. Tayib, kisha anasema wayambaghi an yuyassir ala almusir, na inatakikana kumfanyia wepesi mwenye ukwasi pia. Hata kama mtu ni tajiri pia usimshadidie kwenye kudai. Kuna watu wana tabia mbaya kwenye kudai, wanadai vibaya, utajuta kwa nini ulikopa. Itakuwa ndo mara yako ya kwanza na ya mwisho kwenda kukopa. Namna anavyodai, hadai kwa heshima na wala kwa adabu, aangalii utu tena, kwa sababu tu akudai shilingi 10,000, haki yangu, ataidai hiyo haki na atakuadhiri kwa watu, atakwenda kwa huyu, atapita kule, pengine akaja mpaka nyumbani kwako kwa mkeo, bwana, mimi mume wako namdai shilingi 10,000 yangu, hataki kunilipa. Hakuna ile adabu na kuadhirishana, si sawa. Maadamu sio mumatil kwamba hachengi hacheleweshi, hana tu shakupa udhuru na ndugu yako Muislamu, basi watakiwa vile vile umfanyie wepesi katika kudai. Watu hudaiana kwa wepesi, na wewe unadaiwa, angalia haki za watu, isije kawa tena amekuja kukopa mpaka kuja kulipana ni uhasama, hamsemani, hamsalimiani, kwa sababu tu alikuja kukopa kiasi fulani cha pesa. Lakini uaminifu umekuwa ni mdogo sana katika mjtamaa wetu, na vile vile kusamehe pia ni kudogo sana. Wakati mwingine mtu anaweza kusamehe kitu kwa maslahi makubwa tu, kumwangalia fulani, basi ukaamua umsamehe, na yeye kama amefanya makusudi hawezi kufanikiwa katika jambo lake. Na wewe kama utakuwa umesamehe lillahi, basi Allah tabaraka wa taala atakupa badali nzuri zaidi kuliko ile. Huo ndio Uislamu. Sheria iko hivyo, takiwa alipe, lakini na wewe uwe una rahma na rafa, uwe na ihtiram, uwe na upole, uwe na rahma, uwe na hishma, uangalie haki yake, uangalie udugu wenu, chukua wewe nafasi yake, vaa viatu vyake kama ndio wewe wadaiwa, inakuwaje? Sio unamdai mtu mpaka anabadilisha njia, anahama mtaa, anaamua kukimbia. Si katika mambo ya Uislamu. Wayambaghi lahu, na kunatakikana kwake yeye, au wayambaghi an yuyassir ala almusir, na kunatakikana kumfanyia wepesi mwenye ukwasi. Maswali katikati. Naam, kwako kuna kuja wao wayambaghi, sio musir, tajiri. Yani pale sehemu iliyopita ni mu'sir, kumpa muda mwenye ukata. Yule ambaye hana mpe muda, hii ni wajibu. Alafu pia vile vile kumfanyia wepesi huyu mwenye ukwasi. Pengine mtu anacho kweli, lakini basi mfuate kwa heshima na adabu. Mnifahamu? Hapa ni musir kwa wao, sio kaona kwamba mu'sir, huyu ni musir, anacho, si kwamba hana. Basi mchukulie, mpe udhuru, mpe hivi hivyo hivyo mpaka atafika wakati atakupa haki yako. Pengine Muislamu mwenzako, salafi mwenzako katika ahli sunna, basi chunga ule udugu wenu, na wewe unadaiwa, chunga ule udugu, mtaishi kwa raha sana, mtaishi kwa raha. Baadhi ya salafi wamefikia kusema kwamba watu hawatafikia ule ukweli katika udugu mpaka iwe mtu aweza kutia mkono kwenye mkono wa ndugu yake akatoa atakacho, bila chochote, yani bila mtu kujisikia vibaya. Bwana 1000 hapo, 10,000 achukua bwana ulete, yani sio kwa maana kwamba ndio uchukue mali za watu bila idhini, yani kuonyesha zile nafsi zilivyokuwa zimeridhiana. Watu wamefikia katika upendo na kuridhiana kiasi hicho kwamba chukua tu, hebu chukua ipeleke nyumbani mara moja, alafu yule mwenzako haoni chochote, subutu.
Watu sasa hivi ifikie hivyo utapigana. Mambo gani bwana? Wanaokufanya hivyo atakuja kulipiza nayo siku moja. Ushajaza mfuko umejaa bwana atoa. Allahu musta'an. Kuonyesha kwamba zile roho bado hazijaiva. Nasema hivyo kwa sababu haina maana kwamba watu wachukue mali za watu kwa dhulma. Nazungumzia namna nyoyo zinapokwenda mpaka watu kufikia. Inatokea hivyo. Yaani ikawa watu wanatumia vitu vyao kwa udugu na upendo kabisa. Wala mtu asikii chochote katika nafsi yake. Unaona anachokifanya haki ndugu yangu hivi. Kawaida. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Waman alayhi alhaq. Sasa hii nukta yale wanaodaiwa hapa sasa. Yale ilitangulia ni nasaha kwa wenye kudai. Wawape muda wenye ukata, wawafanyie wepesi wenye ukwasi. Sasa hapa inarudi kwa mwenye kudaiwa sasa. Waman alayhi alhaq, na yule ambaye iko juu yake haki ya watu, iko juu yake haki, anadaiwa. Fa alayhi alwafa'u, ni wajibu juu yake kulipa kamilan, kwa ukamilifu, bilqadri wasifat, kwa kiasi na sifa. Kiasi kile kile ulichopewa kwa wasifu ule ule uliopewa, lipa. Yani mathalan umepata pesa sasa, wewe unadaiwa ukapata pesa, kabla hujapiga mahesabu yote na vitu vyovyote, kwanza hizi ni za kulipa deni na hizi ni za kadha wa kadha, au pengine ushatoa hii ni matumizi ya watoto, yale mambo muhimu, kwa sababu ni katika mambo muhimu unapoa udhuru, chakula chao, kila kitu chao, ala qadri alhal, kwa kadri ya hali. Alafu hili ni deni. Kwa hiyo kabla hujafikia kwenda kununua furniture, hujanunua vitu vingine, gari yako kabadilisha tairi, ukaona ngoja niweke sports rim nini, kabla hujafanya vitu hivyo ambavyo havina faida, kupendezesha tu, kabla huja kwenda kupiga rangi nyumba, wakati waweza kuishi bila nyumba kuwa na rangi na vitu kama hivyo ambavyo ni vya kupamba. Vile vitu vya msingi ushamaliza katika ambavyo ndio msingi wa maisha kwa watoto wako na wewe mwenyewe, basi kumbuka kwamba una deni, lilipe lile. Usilimpikize tu mali kusema ngoja kwanza akaunti yangu ifike kiasi gani alafu ndio nitakwenda kutoa. Lipa. Fa alayhi alwafa, ni wajibu juu yake kulipa kamilan, kwa ukamilifu, bilqadri, kwa kiasi, wasifat, na sifa. Kwa hiyo kama ilikuwa wadaiwa shilingi 40,000, basi ulipe hizo shilingi tena ziwe 40,000. Kama ni dhahabu gramu 5, basi iwe ni dhahabu ndio, yani kwa maana kwamba ndio sifa, na ikiwa gramu hizo 5, hiyo ndio qadr, ulipe hivyo hivyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa aliyemkwasi ni dhulma. Kuchelewesha kulipa kwa aliyemkwasi, yani kwa aliye na uwezo wa kulipa, ni dhulma, kwa maana kwamba kila unapozidi kuchelewesha kulipa ndivyo unapokuwa wewe unahesabika kuwa ni dhalim, umedhulumu, unakaa na haki ya watu pasi na makubaliano. Wa idha uhila bidainihi ala mali'in, na pindi atakapohawilishwa, atakapohamishwa kwa deni lake kwenda kwa aliyetajiri, falyahtal, basi na akubali kuhamishwa. Masala ya hawala hayo, kuna mlango unaitwa mlango wa hawala. Katika milango ya kisheria kuna mlango unaitwa mlango wa hawala. Yani kuna watu wa aina tatu katika masala ya hawala. Kuna mtu anaitwa mdai mdaiwa, alafu kuna mdai, alafu kuna mdaiwa. Hawa ni watu wa aina tatu wanapatikana katika suala la hawala, na hili ndio nalizungumzia hapa. Yani vipi na kuwaje? Mfano namba moja, yeye anadaiwa shilingi 50,000, au tujalie kuna namba moja anamdai mtu shilingi 50,000, anamdai namba mbili. Namba mbili huyu anayedaiwa 50,000, kuna mtu namba tatu na yeye anamdai shilingi 50,000. Huyu anayedaiwa naye anadai. Kwa hiyo kuna watu aina tatu, kuna anayedai tu anamdai namba mbili, alafu kuna anayedaiwa tu ni huyu namba tatu anadaiwa na namba mbili, alafu kuna mdai mdaiwa, huyu ambaye anadaiwa na namba moja na anamdai namba tatu.
Inaweza kutokea hiyo. Sasa ikiwa hivyo, huyu namba moja akitaka mali yake, amekuja, bwana, mimi nataka ile pesa yangu 50,000, akamwambia basi sawa, hakuna shida, mimi nitakuelekeza kwa bwana fulani, ninamdai pesa kama hiyo shilingi 50,000, nenda kuichukue. Hapa panashartishwa ridhaa ya huyu mdai mdaiwa, huyu namba mbili. Jambo hili alifanye kwa ridhaa yake. Alafu inashurutishwa vile vile kukubali huyu namba moja, awe amekubali yeye mwenyewe kwamba mimi niko tayari kuchukua amana yangu kwa mtu fulani. Yule namba tatu atapewa taarifa tu, si lazima aridhike. Hawezi kuambia bwana, sasa ile pesa ninayokudai 50,000 atakuja bwana fulani, yeye ananidai, atakuja kuichukua kwako. Hana khiari kusema mimi sitaki kudaiwa na yeye, mimi nitamalizana na yeye, wewe unidai, mimi sitaki kuingizwa mtu. La, yeye hana sharti ya kukubali wala kuridhia, maadamu amefanyiwa hawala, yeye atakwenda yule moja kwa moja. Sasa huyu ataangalia yule mtu, je, yule mtu ni wasawasawa? Sitakorofishana naye. Ataulizia habari zake, akiambiwa yule bwana ni mkorofi, utagombana naye. Ana haki ya kukataa, bwana, mimi sitaki. Kachukue amana yako kwake yule, amana yako kwako kwake, kachukue uniletee mimi. Akikubali, wewe ndio ushamalizana naye huyu. Akienda kule akinyimwa, asije tena hapa. Unaelewa? Sio tena arudi, bwana, wajua yule jamaa yako mimi simuelewi. Ulitakiwa ufanye utafiti tangu mwanzo, alafu ndio ukubali. Kwa hiyo kama haeleweki, imekuwaje, mtajuana nyinyi. Sheria imekwenda namna hiyo. Kwa hiyo yule atakayehamishwa kupelekwa kwa mtu mali ambaye hacheleweshi kulipa na ni mtu ana uwezo wa kulipa, faliyahtal, na akubali, hakubali kuhawilishwa. Ndio hadithi inatuambia hivyo. Kwa hiyo azungumza vipengele viwili hapa. Kuna kipengele cha kuchelewesha kulipa, hii ni dhulma, na hali ya kuwa una uwezo wa kulipa, kwa kuona tu wafanye mambo ya ziada ambayo hayana maana huku wadaiwa, hutaki kulipa, wewe wafanya dhulma. Na yule namba tatu, yani hiki ni kipengele cha kwanza, na kipengele cha pili ni kipengele cha hawala, kwamba katika sheria pia kuna suala la hawala, lakini huyu mdai huyu amepewa haki ya kukubali na kutokubali muamala huu. Na katika sheria mara nyingi mambo haya yanakwenda kwa ushahidi. Mtaita mashahidi, mtaandikishiana. Kama mtakwenda kwa nani, kwa mwanasheria, kwa advocate, mtaandikishiana, mtu mwaminifu thika, hana neno, muandikishiana, bwana, deni langu ambalo alidai bwana fulani litalipwa na bwana fulani kwa thamani ya ile pesa ninayomdai au kiasi fulani ninachomdai, lakini kuna masharti na ni lazima hicho anachodai huyu mdai anayekudai wewe namba mbili kiwe ndicho kile kile unachokidai wewe kwa namba tatu. Sije kawa yeye anakudai mbuzi, yule unemdai wewe ana ng'ombe, haitafaa. Kiwe kitu kile kile. Tumeelewana? Basi tutakuja mambo hayo. Falmali asema muttafaqun alayhi wa hadhihi min almuyasara. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, na hili ni katika kufanyiana wepesi. Hili ni katika kufanyiana wepesi. Pengine wewe uko mbali huko, umesafiri, utarajiwi kurudi leo, uko nje ya mji, umepigiwa simu, umepelekewa barua kama ni zamani, lakini sasa umepelekewa message mathalan, bwana, ile pesa yangu vipi? Nimesahau bwana, lakini kuna bwana fulani mimi namdai pesa yangu. Utamfahamisha kwamba wewe utakwenda kuchukua pesa hiyo kwake, akikubali huyu kadhie maisha. Haya, falmali'u ana tafsiri ile matlul ghani dhulm, tafsiri hadithi matlul ghani dhulm, wa idha uhila bidainihi ala mali'in. Nani mali? Nasema falmali'u huwa alqadiru ala alwafa'i, mali ni yule anayeweza kulipa, alladhi laysa mumatila, ambaye si mwenye kuchelewesha kulipa. Ikiwa hapo alipopelekwa ni kwa mtu ambaye ana Anaweza kulipa na si mcheleweshaji, basi mtu atabidi akubali. Wayumkinu tahdhiruhu limajlisi alhukmi, na kunawezekana kumleta katika majlisi ya hukumu. Usije ukamfanyia mtu hawala kwa mtu ambaye haiwezekani. Pengine huyo ambaye amefanya hawala hayuko mahali hapo, ni mtu ana shari kubwa, ana nguvu kubwa, hakuna anayeweza kumzuia, hakuna anayeweza kumhukumu, haitafaa. Je, kulipana wakati wa matatizo yafaa? Yani mathalan mmevamiwa na majambazi, mimi nakudai wewe shilingi milioni 2 na mimi ninazo, kima majambazi ndio wameingia. Walipoingia na kulipa bwana pesa zako hizi, itafaa? Maana wajua mia kwa mia hapo hata sisi hatuponi, pesa zinakwenda hizi. Itafaa au utabidi ukatae kwanza? Bwana usitaki kulipwa sasa hivi. Haifai kulipana mazingira kama haya. Wa idha kanat ad-duyun akthara min mali al-insani, na pindi atakapokuwa madeni ni zaidi ya mali ya mtu, madeni ni mengi kuliko mali yake. Wa talaba al-ghurama'u au ba'dhum min al-hakim, na wakataka wadai, ghurama manake wadai, wale wenye kudai, wakataka wote au baadhi yao kumtaka hakim an yahjura alayhi, kumzuia, hajara alayhi, atamzuia kwa maana akaunti zake watazifrizi zile, خلاص hakuna matumizi. Wamanaahu min at-tasarrufi, na watamzuia kufanya matumizi, fi jamii malihi, katika mali zake zote. Thumma yusaffi malahu, kisha ataifanyia tasfia mali yake, kwa maana kwamba itafanywa hesabu, maodita watakuja kupiga mahesabu, kama ni duka wataingia watafanya hesabu zao mpaka tafika mwisho kwamba mali yote ni kiasi fulani. Atakwenda kwenye magodauni yake, kwenye store zake, au kama ni mkulima, vyovyote vitakavyokuwa. Kwa hiyo tufanya tasfia kwanza, kisha wayuqassimuhu ala alghuramai, kisha hakimu ataigawa kwa wadai biqadri duyunihim, kwa kiasi cha madeni yao, kwa kiasi cha madeni yao. Na itaangaliwa wadai kiasi gani utapewa, kiasi gani utapewa, na kama mali haitoshelezi basi itagaiwa kwa nisba miawia, kwa asilimia percent fulani. Wala yuqaddamu minhum, na wala hatatangulizwa katika wao illa sahiba rahni birahni, isipokuwa mwenye rehani kwa rehani yake, kwa sababu ya rehani yake. Yule ambaye deni lake lilikuwa ni la rehani, basi atatangulizwa. Ndio faida ya kuweka rehani sasa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man adraka malahu inda rajulin, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayediriki mali yake kwa mtu ambaye kad aflasa, amefilisika, fahuwa ahaqu bihi min ghairihi, basi yeye ana haki zaidi kwa mali hiyo kuliko mwingine. Mfano wewe ulimuuzia pikipiki au baskeli, umemuuzia cherehani, alafu wakati sasa amefilisika, kuna si ndio ile pikipiki yangu ilikuwa hajanilipa, basi maadamu ndio ile ile uliikuta pale, wewe utatangulizwa, utapewa ile, una haki zaidi kuliko wadai wengine. Kwa hiyo waliokuwa na haki ya kutangulizwa katika kulipa kwanza ni yule ambaye deni lake lina rehani, na wa pili ni yule ambaye amekuta dhati ya kitu chake ambacho anakidai kiko kwa huyo mtu. Umeeleweka hapo? Kile kitu unachokidai sio kwamba labda ulimuuzia vitu vingine zamani mkamalizana ashakulipa hivyo ambavyo ashakulipa hivyo, vitagaiwa mali sawa kwa sawa, lakini wewe wadai kitu fulani kwamba mimi nimemuuzia au nimemkopesha kitu fulani ili alipe, sasa amefilisika na hicho alichomkopesha anacho, basi kitachukuliwa kile, utapewa wewe. Thibitisha tu kwamba hiki ni kitu changu, ndicho ambacho nilikuwa nikikidai kwake, basi utapewa kitu kile, wewe una haki. Lakini je, kama alitanguliza kitu mathalan kama ni baskeli, wewe umeuza 100,000 au 200,000, ashatanguliza laki, wadai 100,000, utapewa tu hivi? La, utapewa kwa nisba. Kwa hiyo kama utarudisha 100,000 ubaki baskeli yako sawa, au iuzwe upewe thamani iliyobaki.
Hadithi ni muttafaqun alayhi. Wajibu ala wali as-saghiri was-safihi wal-majnuni, tapasa kwa msimamizi wa mtoto mdogo na safihi, safihi ni mbadhirifu, na mwenda wazimu, ayamna'ahum min at-tasarrufi fi malihim, kuwazuia wao kutufanya matumizi katika mali zao, alladhi yadhurruhum, matumizi ambayo yanawadhuru. Kwa hiyo kama ni watoto, sio lazima eti kadhi hakimu aingilie katikati azuie. Mzazi tu, msimamizi, mlezi alipewa dhamana ya kumsimamia, yeye ndio ana haki ya kufanya hivyo. Qala Allah ta'ala wala tu'tu as-sufahaa amwalakum, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, na wala msiwape masafihi mali zenu, allati ambazo ja'ala Allahu lakum qiyama, amezifanya Allah kwenu nyinyi ni kisimamo cha maisha yenu, amezifanya Allah kuwa ni kisimamo cha maisha yenu. Wa alayhi, na ni wajibu juu yake huyo wali, yani msimamizi, alla yaqraba malahu, kutoikurubia mali yao, illa billati hiya ahsan min hifdhihi, isipokuwa kwa ile njia iliyo nzuri katika kuhifadhi kwake. Wali huyo asije akatumia katika mali isipokuwa kwa wajihi ulio mzuri, kama anavyosema Allah, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, wala msikurubie mali za mayatima isipokuwa kwa ule wajihi uliokuwa mzuri. Kwa hiyo atunze mali yake na yeye katika matumizi asiguse isipokuwa katika wajihi ulio mzuri. Na wanawachuoni wameeleza wajihi mzuri ni upi, na sheria imekuja ikalitaja jambo hili kwamba watu wasile mali hizo israfan wa bidara, wasile mali za mayatima au mali za hao masufaha au mali za watoto wadogo kwa israfu na pupa, karibu haribu kabisa mpaka mtu amekuwa akuti kitu. Atakuwa yeye ni mathalan ni msimamizi, labda mtoto ameachiwa kampuni na baba yake, yeye ataisimamia kampuni ile na atalipwa kwenye kampuni ile kwenye mshahara au kwa mshahara wanaolipwa watu kama yeye katika sehemu nyingine. Je, mathalan yeye ndo mkurugenzi katika kampuni ile, au yeye ndiye muhasibu pale, tutaangalia kampuni kama hii muhasibu analipwa kiasi gani, au kama ni mkurugenzi analipwa kiasi gani, basi atapewa ujra almithli au aqal, atapewa mfano wa ujira ule au chini yake, kwa kule kuisimamia kwake ile mali na kushika kwake nafasi hiyo, na hata jipendelea akajipa mshahara mkubwa. Kwa mfano yeye akakaa nafasi ya akachukua ukurugenzi akakaa pale ili kudhibiti kampuni ile, na kwa kazi kama hiyo au kwa kampuni kama hiyo ilivyo, pengine alistahiki apate milioni 2, yeye akajiandikia mshahara milioni 5. La, tatu hizi za dhulma, kama vile ambavyo wengine walipwa 2 kwa nafasi kama hiyo. Kama hulipwa 2 basi itakuwa waweza kutosha hizo 2 au aqal. Ndio sheria inavyotaka. Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan. Kisha anasema watasarrufi an-nafi'i lahum, na kwa matumizi yenye manufaa kwao. Pia ataruhusiwa yeye kuikurubia mali hiyo. Sharti kwanza kisheria asikurubie, na kama atakurubia basi aikurubie mali hiyo kwa kufanya matumizi yenye manufaa kwa hao kwenye hiyo mali. Kwa mfano ni watoto wanahitaji kusoma kwa wakati ule, basi atawasomesha kwa kadri ya hali ya mali iliyoachwa. Watapelekwa katika skuli zile zinazolingana na hadhi yao, na mali ile itawasomesha, na wala hatavuka zaidi ya hapo, wala hatapunguza chini ya hapo. Kwa hiyo hayo ndio matumizi yenye manufaa kwao katika mavazi, katika makazi na mengineyo. Kadhalika anasema wasarfi ma yahtajuna ilayhi minhu, na kuwapa kile wanachokihitajia katika mali hiyo. Wa waliyuhum, na walii wao, yani msimamizi wao, abuhumur rashidu, ni baba yao aliyekuwa na matumizi mazuri, aliyekuwa na uongofu katika matumizi. Abuhumur rashidu ni baba yao ambaye ni ar-rashid, mwenye matumizi mazuri. Kama baba ni mlevi tu, matumizi yake ya ovyo ovyo, ni mtu wa kunywa mapombe tu, hajali anasa na starehe, Tambua hata kama wewe ni baba hutakuwa walii katika mali ya hawa watoto wako. Inawezekana pengine mtoto amefariki, mama amefariki, au mtoto amefiwa na mama yake, mama yake tajiri, watoto wadogo wamemrithi mama yao, baba ndio anasimamia ile mali. Sasa kadhi ataangalia, je, baba huyu ni chapombe musrifu? Akiwa namna hiyo atambua hapana, wewe hutaweza kusimamia hata kama ni mali ya watoto wako, hutaweza kusimamia mali hii. Inawezekana hiyo. Hiyo inataka yadu min hadid, mkono wa chuma wasimamie, kwa maana sheria ya Kiislamu itawalie juu ya jambo kama hilo. Na wakati Uislamu katika afya na nguvu na unatawala, basi mambo haya yalikuwa yakifanyika namna hiyo. Kadhi anatoa hukumu kwa mali hii itasimamiwa na fulani, huyu asipewe, huyu ni safihi, huyu ni mubadhir, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Kwa hiyo hataruhusiwa kufanya matumizi haya. Tumalizie hapa kipengele kilichobakia. Kisha anasema fa in lam yakun, akitokuwepo baba mwenye matumizi mazuri, jaala alhakimu alwakalata alashfaq, atajalia yule hakim mtawala au kadhi atajalia uwakala kwa aliyekuwa na huruma zaidi. Man yajiduhu liashfaqa man yajiduhu, kwa aliye na huruma zaidi miongoni mwa aliyempata, min aqaribihi, katika ndugu zake, katika jamaa zake, au aliye na huruma zaidi atakayempata katika jamaa zake. Tangaliwa katika familia ni nani ana akili na nani ana huruma na hao watoto, mjomba wao atapewa mjomba yao au kaka yao fulani au ndugu hivi. Tangaliwa katika familia, wa a'rafihim, na aliyemjuzi wao zaidi, wa amanihim, na aliyekuwa muaminifu wao zaidi, ndiye atakayeangaliwa. Wa man kana ghaniyan, na yule ambaye ni mkwasi, yani huyo msimamizi wa hiyo mali ana utajiri yeye, ana mali zake, ana shughuli zake, faliyastafif, basi na ajichunge asichukue kitu katika hiyo mali, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa man kana ghaniyan faliyastafif wa man kana faqiran, na yule aliyekuwa fakiri, falyakul bil ma'rufi, basi na ale kwa wema, yani kwa kile kinachofahamika kuwa ni wema, asichukue tu mali kwa wingi bila ya kuangalia maslahi ya mali ile. Ndio maana tukasema kwamba asipate mshahara mathalan kama ni kulipwa, ila kile kiasi ambacho kinafahamika katika jamii kwamba mfano wake hupewa hivyo. Waman kana ghaniyan falyastafif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf wa huwa al-aqallu. Na tafsiri anasema hiyo bil ma'ruf, nao hiyo maarufu ni kile kilichokuwa kichache, min ujrati mithlihi, katika ujira wa mfano wake, au kifayatihi, au chenye kumtosha yeye, tosha yake. Atalipwa ujira wa mfano wake au atalipwa kile kitakachomtosha, kwamba huyu kwa matumizi yake, tukiangalia familia yake ilivyo, matumizi yalivyo, kulipa bili za maji, umeme, vitu gani, gesi kadha, usafiri wake, watoto, kwa mwezi huyu atakana alipo kiasi fulani kitakachomtosha, basi atalipwa kitakachomtosha. Kwa sababu wakati mwingine mahali watu wanaweza kulipana mishahara lakini haitoshi. Kila ukipiga hesabu zako ifika tarehe 17 huna hata sumni, hata ufanyeje, pesa hakuna, chakula kimeisha. Sasa haitaambiwa hivyo, kwamba huyu atapewa kitakachomtosha katika mwezi wake na mwezi mwingine hivyo hivyo, au kama atalipwa kwa wiki basi kile kitakachomtosha. Atakikadiria ni nani? Alqadhi, si wewe mwenyewe ujikadirie tu kwamba mimi nitajilipa kiasi fulani kwa wiki.